Tell our different stories. We are capable, beautiful. We are born to do great things. We're unstoppable, incredible, 'cause we're differently abled, differently.
Good evening, and I hope you're enjoying every minute of your weekend.
It is that time that we take charge only on the program Abled Differently. I am your host, Caxton Osozi.
And I am Beatrice Nyokabi.
Karibuni.
Karibuni.
'Cause we're differently abled, differently.
Lydia Iregi is the founder of the Cerebral Palsy Football Kenya Federation. The journey to founding this key organization has not been a walk in the park, but everything that happened in her life has made her stronger. Take a look at this story.
Lydia Iregi is the lady behind the Cerebral Palsy Football Kenya Federation.
It's a football initiative that was formed back in 2016. Yeah, after a successful course with the International Federation of CP Football.
At around the age of 8 years, Iregi fell ill and was misdiagnosed with tuberculosis. An injection was administered to treat her, ended up causing more harm than good. Iregi is the sixth born in a family of 12. Her predicament was a big blow to the family, especially the mother, who had a tough time coming to terms with it.
For them, it was not that easy because, like for my mom, she was like, why her? She was born healthy. Why now? You know, those questions. She kept on asking God, why?
She remembers how she lost her close friends soon after her predicament.
I used to have a lot of friends, but when I got the disability, my friends started giving me that distance.
Coming to terms with what had just happened was not easy, especially with the challenges that followed.
Everything changed. I used to read properly. Now I had even difficult in explaining and in reading, because also I was afraid because people were asking questions which I was unable even to answer.
Coping with challenges in school where bullying was now rampant was way too much for her, and as a result, she dropped out of school.
What happened? Why you like this? All of a sudden, other people are calling me names. In school, unajua primary how it is. Unasikia mtu akikuita cobra because of the way my hands iko. And for me, it ilikuwa a painful moment.
Iregi joined disability groups that empowered her during the year that she spent out of school. Coming into contact with many who were like her made a big difference in her life, and eventually she went back to school.
I felt like this time I'm strong. I can cope with anything, with the discrimination and everything. Because the time that I went back to school, nilikuwa, even if useme cobra, I used to laugh at you, you know. Alafu nika feel, before niko na feel I'm not beautiful. Even kioo for me ilikuwa, it's a crime. But when nilimet other disability, I was able to look at myself and feel like, oh, I'm beautiful, you see? So facing someone else, mwenye na bring all that hate on me, ikuwa that hard, unaona? So with the time, mpaka nikamaliza.
High school was a much better place for Iregi, but upon completion, she opted to work rather than pursue further studies.
I was unable to continue with my studies after high school, and ndio nikajoin nini, what do you call it? Nikaingia job. I used to work for nini, UDEC.
An organization for persons with disability. Na from there, my work ikakuwa for persons with disability.
Iregi was lucky to have a supportive family. She remembers how her siblings would help massage her arm with the hope of helping her regain its full use in due time.
At that time, I didn't know much about therapy. So for my brothers, they were there kunifanya massage, and because they were kuna that hope that one day I'll go back to the same person that I was before. So walikuwa wananifanyia massage, wakistretch mkono to see if I'll go back to the same person.
Although reluctant to share about her personal life, Iregi is hopeful of living a blissful life in marriage, blessed with children.
Because I have plans to get married na also to have kids, or my kids, yeah.
Her passion for sports, which led her to start a cerebral palsy football team, started small with a door-to-door campaign, as she tells us.
Our aim was to increase the number of CP participation in football or in sports.
Cerebral palsy requires frequent therapy sessions, but according to Iregi, football has also played a big role in improving the coordination of the cerebral palsy players.
Me, I can say it's better than the therapy, because I got therapy when I was young. After that, I nika quit. And my body can go back to the same position that it was before.
She draws her pleasure from seeing her team of football players appreciate the game a lot.
They have played, tumewachezesha even with the able-bodied team, MISA. They have also played amputee football. Amputee football has been there kwa time, wamekuwa the best for years. Ni ile disability iko known, unaona? But wana that fear. Football ina make watoe even that fear in them. Wana feel now they can face anyone, they can do everything, and that is what I love most about our team.
Looking back from where they started, Iregi is happy for the tremendous improvement noted in the players.
I'm happy. And I always tell my team, our team, I'm so proud of you. I'm so happy. See, at ile age nilijoin sports, I would love to do what mnado saizi. Na every time unaona wakitembea, people think, no, they can't. But me will tell, if you tell them wataeza, that's a discrimination. Give them that football, ina change the life. Yeah.
Her greatest joy is seeing the team players excel, and for that, she gave a special thanks to those parents supporting their children.
Ningependa kuthank the parents cause wamekuwa supportive, wakisikia football wako willing watoto wako kujoin. Na still niambie even those wako kwa manyumba, cause najua tuko wengi persons with cerebral palsy to come out and get to enjoy this wonderful sport, to enjoy with us football, na tutaenda far.
I hope that these stories are inspiring you. Remember to send us your comments to the number 22162, starting with the word abled. For now, we take a short break. We'll be right back.
'Cause we're differently abled, differently. 'Cause we're differently abled, differently.
Joseph Mutua is a community health volunteer whose dream of becoming a teacher was never realized, but he still lives the dream. Take a look at this story.
Joseph Mutua is the firstborn in his family.
Mi ndio first born kwa familia. Niko na kaka wawili, dada watatu.
Mutua remembers clearly how he fell sick during a class lesson An incident that in a month's time would completely transform his life.
Nimeanza kusikia kizunguzungu na kuumwa na tumbo kidogo kidogo, nikaambia mwalimu kama anaweza nipa ruhusa niende nipumzike, alafu nitarudi shule kesho yake. Hiyo wakati alinipa ruhusa, nikapitia, akaniambia nipitie kwa dispensary nikichukua dawa aone kama itanisaidia. Nilipopitia hapo kwa dispensary, hata sikuja nyumbani straight, nilifika hapo kwa kiwanja nikapumzika. Nilipolala mwendo wa saa 10 mama kutoka kazini, nilipata niko tu mkono na mguu zinatupa hivi. Akasema tungojee baba yangu atoke kazini. Alipotoka kazini akaniambia kesho yake nitapelekwa, mjomba wangu anipeleke Kenyatta nikaangaliwe zaidi. Vile tulipanda namba 7 kwenda hospitali Kenyatta. Tulipofika hapo nikapatiwa dawa zingine, nikameza kwanza moja hapo, na nikaambiwa nirudi nipumzike.
After spending a day at the Kenyatta National Hospital, he was discharged and readmitted at the Mater Hospital, where he was a patient for the next 1 month and a half while undergoing treatment.
Mater Hospital tulienda, nililazwa hapo kwa mwezi mmoja na nusu, according to vile mjomba wangu aliniambia. Na hapo ndipo siku nilipopinduka nilipata pande hii ya mdomo na mkono na mguu ziko paralyzed.
According to the doctors, cerebral malaria had taken a toll on him and with the shortest period of time managed to completely change his life. Physiotherapy was the only hope and solution for Mutua to regain his mobility, and in the meantime, he took a break from school.
Nilikuwa ninaenda physiotherapy Kenyatta Tuesdays and Thursdays. Sasa nikaacha maneno ya shule kidogo, nikakuwa naenda physiotherapy.
Mutua resumed school after a 3 months stay at home. One of the challenges he faced while in school was learning how to use his left hand rather than the right that he had been accustomed to.
Nirudi shule after 3 months of physiotherapy, ambayo niliona ilikuwa inanichokesha sana kwenda na kurudi. Ikabidi nibadilishe mkono ile nilikuwa naandikia from right to left. That was a big challenge because I was writing things the way I want. Instead of writing in straight line, I was writing going up, going down.
He was worried that he would not be accepted as a result of his disability, and he was right. He had to fight off discrimination several times.
Na uoga kwanza kama watanikubali vile niko. Hata walimu ni walikuwa mmoja wao, wengine wananipatia motisha, wengine wananiambia siwezi. Kwanza kuna wakati kijana mmoja aliniita kiwete. Nikamwambia mimi si kiwete, ni ugonjwa tu ilinishika, bado niko timamu. Kaendelea hivyo, nikaenda nikaambia mwalimu mkuu, mwalimu mkuu akasema watafuatilia. Nikawa mtindo mara kaa mbili tatu hivi. Ilibidi nipige mtu mguu na zile viatu nilikuwa nimevaa. Kawa na kidonda. That was in primary school.
Although his life had drastically changed, he remained a playful child and mingled often.
Nilikuwa nacheza mpira, kuwa nashika mpira na mkono moja, nikishika naanguka, wengine wanakuja wananiinua polepole, kukeep tu company. Nisikuwe tu Peke yangu.
After the completion of his primary level, Mutua was enrolled into Nile Road Special School, where he still experienced some challenges.
Ilikuwa nzuri, lakini pia bado kuna watu walikuwa wananitukana na pia ni walemavu, wewe kiwete. Kuna mtu tulikuwa mixed.
He now works as a community volunteer and is always ready to assist when need arises.
Na tuna hiyo community health workers group, hapo ndo tunachaguliwa mmoja mmoja ama wawili wawili, tuende tukawahimize, hata si polio peke yake, hata maneno ya family planning.
Mutua was trained in football matters by Europeans in the year 2016 and 2017, which would later see him form a football team together with the main founder, Lydia Iregi.
Na after kufunzwa, tuliona hatutakaa sana bila kufanya kitu. After 2-3 months tukaanza kuform team, mimi na mwenzangu. Kwa tunaenda kwa mitaa kuongea na watu na wazazi na watu walemavu. Kwanza tulianza na Mathare Special, tukaenda Dandora kutafuta wachezaji, na it is almost ni kaa tuna wachezaji everywhere.
The football team that comprises of cerebral palsy players has transformed the physical capability of the players by improving their coordination tremendously.
Manufaa ambayo tumeona inapatia vijana wetu lot of hope. Vile walikuja mbeleni, si vile sasa wako. They have changed. They have put on strength and you can see smiles all through.
Mutua hopes to see a future where more parents will embrace and support their children to venture into sports.
Wazazi ambao wana watoto walemavu wawaachilie, wakuje kwa kiwanja wacheze mpira, halafu wafunguke. Kuna manufaa, wanaweza enda nje, ukibahatika, wanaweza pata medali, wakuje wakiwa watu wakubwa wakubwa.
Collins is a special need child who needs attention from his parents. It's only his mother, Esther, who is there to provide him with attention. Take a look at this story.
Collins Onyango is the firstborn to one Esther Wanja, who was born normal, but after several months, her mother discovered that he wasn't behaving like any other child and decided to seek for medical advice.
Niligundua ako na shida wakati nilienda kudeliver, ambapo alichoka kwa tumbo, whereby after delivering nikaambiwa ako na shida mpaka awekwe kwa oxygen. Akawekwa kwa oxygen for 7 days. After 7 days tukareleasiwa na tukaandikiwa clinics, whereby vile niliattend clinic ya kwanza nikaambiwa mtoto wangu alikuwa damaged kwa akili pande moja. Nikaambiwa kuanzia hapo nitaanzia clinics. Nikafuatilia clinics Kenyatta. Vile alifika 4 months ikawa mtoto shingo haijashika, bado ako weak. Akaanziwa mazoezi ya physiotherapy. Tukaendelea na physiotherapy mpaka 9 months. Wakaniambia nitakuwa mvumilivu, maana hii affection yenye alipata wakati alikuwa anazaliwa inaweza enda ikiendelea, lakini huenda saa zingine inapungua ama iishi vile. Wakaniadvise niendelee na mazoezi sana, cause ilikuwa imemuaffect pande moja ya right kutoka kwa kichwa mpaka kwa mguu, na ikawa hata kuketi ilikuwa ni shida sababu ya backbone. Nikaendelea na mazoezi mpaka 2 years ndio amekuja kuketi chini.
Being the first child and having less information about children, Wanja had many questions to ask that could help her, but the response was hostile, she narrates.
Nilinganisha yule mtoto nilizaa na mama mwingine alikuwa jirani. Naona wake ana move on na wangu ako tu. Hapo sasa ndipo nikashindwa, ai, inaweza kuwa hata kama niliambiwa atajikokota kukua au kama mzee anabaki nyuma. Sasa nikawa na maswali mengi. Sasa nikienda hospitali sasa nikusumbuana na madaktari. Juu okay, sijawahi lea mtoto mwingine mimi mwenyewe. Unaona? Sasa maswali ilikuwa mingi kuuliza madaktari. Wananiambia nikuwe mpole na nivumilie.
Topping up to cerebral palsy at 1.5 years, Wanja discovered that her son had another condition which was confirmed at Mbagathi Hospital. This to her was a hurdle since she had to now do more trips to the hospital.
Nikadirectiwa niende kwa daktari fulani Mbagathi. Nikaenda nikajaribu kujiongea 1 2 3, ikawa process ni ile ile, kisha nikatupwa kwa yule daktari. Kaniuliza unagundua aje mtoto ako na shida? Juu Kenyatta sasa ilikuwa imenishida. Nauliza maswali hakuna answer. Ndio sasa wakaniambia mtoto kama aliaffectiwa, nilienda na makaratasi ya Kenyatta. So sasa ndio walini explainia mtoto ako na cerebral CP. Sasa wakaniambia ni kuvumilia na yake haijamkula sana. 'Cause finally atakuja kutembea. Niwe na good hope atakuja kutembea.
Misconception from the close relatives came up since she bore a son with a disability and set a distance between them. This also made Collins' father leave them.
Hiyo wakati alikuwa ananipa support, siwezi muwekelea hapo. Okay, whereby ilifika a point that tukaenda kwao na watu wa kwao hawakukubali ile maneno ati mtoto wa disability anaweza kuwa kwa boma yao. Walikuja wakawa neglective sana, wakaanza kumpa maneno mengi au comes tutakuwa na mtoto mlemavu aje kwa familia hakuna. Inaweza kuwa hata mtoto sio wako. After kutoka nyumbani tulikuja ikawa hatuelewani kwa nyumba, sio kama vile tulikuwa tukiishi kitambo. Juu sasa nafikiri ile maneno aliwekwa, sasa aliweka kwa akili. Akawa ignorance, hakuna kitu anafanya. Sasa ikawa tunachochana tu. Finally yeye alikuja akajitoa tu bila makosa yoyote na akaenda na akachange line na ikawa ni hivyo. Baada ya kwetu pia kulikuwa na uzito, maanake sasa wao walikuwa wanalaumu baada ya kina baba yao. Wanasema maybe ni mila na desturi za kwao zimekatana na mtoto. Na ikawa ni challenge kule, wananiambia niwachane na yeye. Whereby ilikuwa sio solution sababu mtoto ako na shida tayari. Nikamwambia kuachana na yeye sio solution. Na walinitenga by the way. For 2 years hakuna mtu alikuwa ananipigia simu kunitembelea, hakuna. Sababu nilikataa maneno ya kuachana na baba yake. Lakini finally yeye mwenyewe ni alitoka.
Wanja takes us through Collins' journey through school.
Okay, at 4 years nikaambia babake, huu mtoto wacha tumpeleke kanasari fulani whereby aende achanganyike na watoto tuone kama atachangamka. Lakini saa hiyo alikuwa hajui hata kujilisha. Tukampeleka kwa kale ka shule, ikawa hatreatiwi vizuri. Alikaa huko kitu 5 months, nikamtoa kule. Nikaona hatreatiwi vizuri, napeleka chakula, hapatiwi, anarudi na chakula. So sikufeel nikiwa comfortable, nikamuondoa, nikarudi, nikakaa na yeye nyumbani. Kurudi na yeye nyumbani, tulikuwa na group tulikuwa tunakutana ya watoto wa disabilities, whereby tukakutana na Teacher Rose. Akajaribu kutueleza yeye amefungua kashule fulani ambapo yeye ana experience ya watoto wa disability, Amesomea na anataka kutreat wale watoto wa disability kulingana vile Mungu atamsaidia. Sasa akatupa encouragement mingi, kisha akatuambia tuko welcome kwa ile shule.
Wanja's parting shot to guardians of those who are able differently is to thank God for the gift He has given them and guard them with love and care.
Wale wamama huficha watoto ati juu ako na disability. Ile ni baraka ulipewa na Mwenyezi Mungu, na ulemavu sio mwisho wa maisha. Unaweza saidia yule mtoto, kumficha sio solution, kumtoa ndio utakuwa umemsaidia, sababu hata kukutana na watoto wale wengine, hata yeye atakuwa na feel kama anakubalika. Lakini ukimweka kwa nyumba haoni mtu yeyote, ako kwa giza, unamfungia huko kwa room. Naweza kuadvise, jaribu toa yule mtoto nje na atasaidika zaidi.
Let's take a look at the UN Convention on the Rights of Persons with Disability.
UN Convention on the Rights of Persons with Disabilities states that state parties recognize the rights of persons with disabilities to work on an equal basis with others. This includes the right to the opportunity to gain a living by work freely chosen or accepted in a labor market and work environment that is open, inclusive and accessible to persons with disabilities.
In the quote of the day, we take a look at the saying that goes, "There's a plan and purpose, value to every life, no matter its location, age, gender, or disability." What do you think?
Yes, Beatrice, I think we were not born by mistake. We were not brought here just because we were brought here. There is a solid reason as to why we are here. It doesn't matter your disability, your difference, your gender, your tribe, it doesn't matter. But all of us here, we are here to serve a purpose that God has kept in us. So that's it we have for you today. Remember, our SMS line is 22162, starting with the word abled. Send your comments.
Until next week, enjoy the rest of your viewing. I am Beatrice Nyokabi.
And me, Caxton Osonzi. Goodbye.
Goodbye.